Habari za jioni na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania unaoletwa kwenu na mimi Rose Senyagwa. Tuanze kwa kuangalia mifumo ya upepo ambapo tunaona upepo katika bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani yote, ukitokea kusini mashariki katika pwani ya kusini na ukitokea kusini katika pwani ya kaskazini. Hali ya bahari ya Hindi inatarajiwa kuwa yenye mawimbi makubwa. Na kwa upande wa ziwa Nyasa, pepo zitavuma kutoka kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa na hali ya ziwa itakuwa yenye mawimbi makubwa. Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la kuwepo vipindi vifupi vya upepo mkali na mawimbi makubwa hususan katika maeneo ya mwambao wote wa bahari ya Hindi pamoja na ziwa Nyasa. Hivyo watumiaji wa bahari wanatakiwa kuwa waangalifu. Hali ya baridi bado inaendelea katika maeneo mengi hapa nchini na baridi zaidi inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika maeneo ya mkoa wa Njombe. Hapo kesho tunatarajia kuwa maeneo ya pwani ya kaskazini hususan mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hususan katika maeneo ya mkoa wa Kagera pamoja na Mara kutakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yatakuwa ni makavu kwa ujumla. Hadi hapo hatuna la ziada. Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea na usikose kujiunga nasi tena hapo kesho. Asante na nikutakia usiku mwema.